Serikali yaitaka TCRA kuboresha huduma za SGR kwa kutatua changamoto zinazojitokeza. Hayo yameelezwa jijini Arusha na Naibu Waziri wa Uchukuzi David Kihenzile. Amelitaka Shirika la Reli Tanzania TRC kujipanga vyema katika kushughulikia changamoto na malalamiko yanayojitokeza wakati wa utekelezaji wa mradi wa reli ya kisasa ya SGR kutoka Dar es Salaam, Morogoro hadi Dodoma. Akizungumza katika kikao viongozi wa TRC pamoja na wadau wengine wa maendeleo, Kihenzile alisisitiza umuhimu wa kuwa na huduma bora za reli kwa ajili ya kuongeza ufanisi na kurahisisha usafiri kwa wananchi.
Nimeelezwa mambo mbalimbali ambayo mmeyajadili na katibu mkuu nimemsikia akizungumza pale. Mmezungumza masuala ya performance ya sekta yetu, mmejadili tulipotoka, mmejadili tulipo, lakini kizuri zaidi mmetueleza wapi mtaka sekta hii ifike. Na wapongezeni sana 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 sana. Na hata ile draft resolution ambayo mmezungumza, mmekubaliana, Mheshimiwa Waziri ataisubiri kwa hamu wizarani ili kusoma ninyi wadau mnasema nini, tuweze kujipanga kwa ajili ya utekelezaji. Ndugu washiriki, uchukuzi ni injini muhimu ya maendeleo ya taifa lolote. Uchukuzi wa kisasa hauwezi kuimarika bila kuwa na mfumo wa usafiri ulio bora, unaotegemeka na wa kisasa. Ndiyo maana serikali yetu imekuwa ikiwekeza kwa kiasi kikubwa katika kuboresha miundombinu ya sekta ya uchukuzi ili kuongeza ufanisi, usalama na kutoa huduma bora kwa wananchi. Mkutano huu wa 17 umetupatia fursa ya kipekee ya kujadili mambo muhimu yanayohusu sekta ya uchukuzi hapa nchini. Tumeshuhudia mawasilisho mbalimbali kutoka kwa taasisi zetu ambazo zimeonyesha dhamira ya dhati ya kuhakikisha sekta ya uchukuzi inabaki kuwa mhimili wa uchumi wa nchi yetu. Napenda kutumia fursa hii kueleza kwa kifupi baadhi ya michango muhimu ambayo nimeelezwa mmeizungumza na kwa kweli imetufurahisha na kufanya kongamano hili liweze kuwa na maana kubwa zaidi. Shirika la Reli Tanzania TRC kama mojawapo ya taasisi kubwa ya uchukuzi imewasilisha taarifa muhimu kuhusu maendeleo ya mradi wa reli ya kisasa SGR kwa vipande vyote vinavyotekelezwa, ikiwemo kuanza kwa huduma kwa sehemu ya Dar es Salaam mpaka Dodoma. Kupitia mradi huu, Tanzania inaunganishwa na nchi za jirani kama Burundi na hatimaye Kongo kupitia reli hiyo itakapokamilika. Kuunganishwa kwa reli hii kutaleta tija kubwa katika biashara, usafirishaji wa mizigo na abiria, hivyo kuongeza pato la taifa na kuchochea ukuaji wa uchumi. Tumie nafasi hii pia kuwapongeza sana wenzetu, sio tu kwa ajili ya mawasilisho, lakini pia kwa ajili ya kazi kubwa ambayo inafanywa chini ya mwenyekiti wa bodi na timu nzima ya management na bodi yao. Kwa ujumla, Watanzania wanafarijika na kuridhishwa na huduma ya SGR reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Na ninyi mnafahamu kupitia mradi huu umeendelea kumtambulisha Daktari Samia Suluhu Hassan kama kiongozi wa kipekee mwenye maono, mwenye uwezo, mwenye uthabiti na ambaye ana uwezo wa kupanga na akasimamia utekelezaji. Viongozi wengi wa namna hii wangetamani, nchi nyingi zingetamani kuwa na viongozi wa namna ya Dr. Samia, lakini sisi Watanzania tumebahatika kuwa naye. Tumuombee mama yetu ili mradi huu na miradi mingine mikubwa namna hii iweze kutekelezwa katika nchi yetu. Tunajua zipo changamoto hapa na pale katika reli yetu, katika utekelezaji wa mradi huu, ikiwemo malalamiko hapa na pale madogo madogo. Tunaamini na tunawataka wenzetu wa TRC kujipanga na kufanyia kazi changamoto zote ambazo zinaonekana katika utekelezaji wa mradi huu kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro ili huduma hii iweze kuwa ni bora.
Naye Katibu Mkuu wa Wizara ya Uchukuzi Deus Kihyarara aliunga mkono kauli ya Kihenzile na kusema kuwa kuna umuhimu mkubwa wa kuimarisha ushirikiano na wadau wa maendeleo ili kuhakikisha mradi unakamilika kwa wakati na kwa viwango vilivyokusudiwa.
Parts. Kwa hivi sasa tuna mkakati wa kuitisha wawekezaji katika eneo hilo kuja kuunganisha mabehewa ndani ya Tanzania, kutengenezea spare parts. Mwenyekiti anatikisa kichwa maana anafahamu kampuni ambazo tayari zinakuja kuwekeza hapa nchini. Nadhani tutakuwa ndio wa kwanza Afrika, sijawahi kuona uwekezaji wa namna hii. Kwa hiyo TRC wanafanya kazi, wameshapata hizo engagements. Sisi kama serikali tuna wa encourage tuendelee katika direction hiyo, sababu wawekezaji wanasema ukiwa Tanzania uta supply soko lote hili la Afrika kwa hizo ndege. Tumeshaanza, tumetengeneza ndege juzi, watu wa TAA Kale kandege kadogo kameruka dunia nzima, lakini kila mtu alikuwa anauliza, is it true kwamba ile ndege imeandikwa made in Tanzania? Sisi tukamwambia yes, walitupigia simu watu wa Reuters. Kwa hiyo kwetu sisi tunaweza tukaona ni kitu kidogo sana, lakini kwa dunia imeshtuka kwamba hawa sasa they are moving on the right direction. Lakini hiyo ni mradi katika wizara yako, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni ubia, na kwetu linawezekana na limekwisha anza. Tunajua Barrick wanajenga barabara Kahama Kakola, ni fedha za migodi, lakini vile vile wenzetu wanaotoka DRC kuitafuta bandari ya Dar es Salaam tumeanza kuzungumza nao, na sisi kama serikali we are flexible. Tunakaribisha wadau wa namna hiyo, itatusaidia katika kufinance miradi ambayo hatuumizi treasury. Ni mazungumzo tu katika zile concession, na wao wanahitaji hizo huduma, wako tayari kuzilipia. Wanaita payments for infrastructure services, kwamba the beneficiaries wa infrastructure wako tayari kusaidia katika michango. Kwa hiyo yote ni mambo ambayo tumeyaona hapa yamejitokeza. Kwa kifupi sana ndio hayo, lakini tulizungumza kidogo umuhimu wa kubadilisha sera kulingana na tunapokwenda. Wenzetu wa tume ya mipango wapo wanatengeneza Vision 25 mpaka 50. Kwa hiyo tulikuwa na muda wa kuangalia kwa kina ni vitu gani huko mbele ya safari tuviangalie katika mipango yetu, katika dira yetu. Tunazungumzia masuala ya digitalization, lakini kwa bahati nzuri tumefika mbali sana. Tunapongeza wenzetu wa LATRA wanatengenezea mifumo sasa tiketi zote ziwe zinasomana, na nimekuwa nikifuatilia hiyo kamati, wako mbali sana, wameshaunganisha mabasi yote. Nadhani mwezi wa 10 ndio deadline, mabasi yote hayo yanasomeka katika mfumo mmoja. MGR, SGR hiyo tutamalizana, maana yake hiyo iko ndani yetu. Au tunaweza tukaambia ikifika kesho wote msomane kwenye mabasi.
Mwakilishi wa wadau wa maendeleo aliyeshiriki kikaoni aliahidi kuendelea kushirikiana na serikali na TRC kuhakikisha kuwa mradi wa SGR unatekelezwa kwa ufanisi, huku akisisitiza umuhimu wa kuwahusisha wadau katika hatua zote za mradi.
Your job is very, very important. And I say that, therefore, you are stewards. And the stewards, you are expected to do much more than what you're doing now. So I think next year we'll be looking forward to see how we have improved ourselves. And we as development partners will be there to help you in ideas, technical assistance wherever necessary, and also in funding wherever necessary. So we will there. What we ask is simple but important things is let's build the capacity of the professionals in this sector. Let us recruit more people as needed. We have funds for training. I think there is a gentleman from the training institution who was very clear what we need to do. So we will work with you to see what modifications we can do on our capacity building funds, which are there in almost all the projects that we are doing. And we see the struggles there are in order to utilize those funds. So now that we can cooperate with the training institution to see how we can best utilize that. So we want to thank you for that. These are the things you pick up from this many. For this meeting, for us, we want to tell you that we are taking our responsibilities very seriously.
Serikali imeweka wazi dhamira yake ya kuendelea kuimarisha miundombinu ya reli nchini kwa lengo la kuimarisha usafiri na kuchangia ukuaji wa uchumi. Jina langu ni Irene Morgan.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.